Hivyo sasa Mheshimiwa Rais aliona mama wengi wanapoteza maisha kwa ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi, akaamua alete hii huduma ili kina mama tuweze kupima saratani ya mlango wa kizazi ili tusiweze kupoteza maisha. Sasa tuenda kuangalia nini maana ya saratani ya mlango wa kizazi. Ni mabadiliko ya chembechembe hai kwenye mlango wa kizazi, na tunapata kwa njia ya kujamiana. Tunapata virusi vinavyosababisha saratani ya mlango wa kizazi vinaitwa human papilloma virus. Sasa kuna sababu ambazo zinatupelekea sisi wanawake tuweze kupata saratani ya mlango wa kizazi. Sababu ya kwanza ni kuanza mapenzi katika umri mdogo, namaanisha chini ya miaka 20. Sababu ya pili ni kuzaa watoto wengi, zaidi ya watoto watano. Sababu ya tatu, kuwa na wapenzi wengi. Kuwa na wapenzi wengi au kuwa na mpenzi ya ambaye ana mpenzi zaidi ya mmoja. Sababu ya nne ni wale wanawake ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi wanakuwa na uwezekano mkubwa wa kupata saratani ya mlango wa kizazi kwa sababu kinga za mwili zinakuwa zimepungua, na wale wenye magonjwa ya zinaa pamoja na wanawake wanaovuta sigara. Sasa tuone namna gani tunaweza kujizuia ili tusiweze kupata saratani ya mlango wa kizazi. Namba moja, tunatoa chanjo kwa mabinti wote ambao wametimiza miaka 14. Mbili, wanawake wote ambao washaanza tendo la ndoa wanatakiwa kupima saratani kila baada ya miaka 3. Tatu, tunatakiwa tupunguze kuzaa watoto wengi. Nne, tunatakiwa tuache kuwa na wapenzi wengi au kuwa na mpenzi mwenye wapenzi wengi. Tano, wale wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na wanaovuta sigara wajitahidi kutumia kondomu. Wale wanaovuta sigara waache, wanaoanza mapenzi katika umri mdogo waache, wasubiri umri wao ukifika watayakuta. Sasa tunawakaribisha wanawake wote kupima. Tunapima bure na matibabu yake ya dalili za awali ni bure. Tunaomba wanawake wote, leo tunatoa huduma pale hema ile pale la mwisho, karibuni sana. Na siku zote tunatoa Ifisi, tunaanza asubuhi saa 2 hadi saa 9:30, ni bure. Karibuni sana. Kujifungulia nyumbani au njiani. Kiwilaya mwaka jana kina mama waliojifungua walikuwa 11,492, kati yao kina mama 392 walizalia nyumbani, ni sawa na 3%. Na Ifisi Hospital kina mama waliozalia hospitali walikuwa 4,442, nyumbani wakina mama 64, sawa na 1%. Hivyo hawa kina mama wanaozalia nyumbani kuna matatizo ambayo wanayapata ambayo ni haya yafuatayo. Namba moja, kutoka na damu nyingi wakati wa kujifungua. Namba mbili, kupata kifafa wakati wa kujifungua. Namba tatu, kupata maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Namba nne, kuchanika kwa via vya uzazi. Namba tano, kwa mama mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi anaweza kumwambukiza mtoto wake wakati wa kujifungua. Namba tano, kifo kinaweza kutokea aidha kwa mtoto au mama au wote wawili wakapoteza maisha kwa sababu wanakuwa hawajapata huduma stahiki. Faida ambazo huyu mama atazipata endapo atajifungulia kwenye kituo cha kutolea huduma. Faida namba moja, utapata huduma stahiki mama pamoja na mwanao. Kupata huduma ya haraka au ya dharura endapo mama atapata changamoto yoyote wakati wa kujifungua au baada ya kujifungua. Namba tatu, kuanzishiwa kwa dawa ya mapema kwa mtoto aliyezaliwa na mama mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi ili asiweze kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pia mtoto atapata chanjo baada ya kujifungua. Hizo ni faida ambazo mama atazipata endapo atajifungulia kwenye kituo cha kutolea huduma. Tunashauri kuwa mama yoyote ambaye pindi tu atakapojihisi kuwa ni mjamzito anastahili kuanza kliniki kwa haraka. Usisubirie mimba ikue au sijui uanze kuumwa ndio uje kufungua kadi. Hapana, pindi tu utakapohisi wewe ni mjamzito unatakiwa kuanza kuhudhuria kliniki. Kuna faida ambazo utazipata endapo utaanza.
Tumepewa elimu hapa ya kuhusu kansa ya uzazi. Niwaombe kina mama wote kwa umoja huu unaoonekana, hamasishaneni mwende mkapime kwa wale ambao bado, na ni vizuri uende kupima ucheki afya yako ikoje, na wale ambao tayari kuna changamoto, basi fursa ya matibabu ipo. Serikali ya awamu ya sita imewekeza nguvu kubwa kwenye eneo la afya. Twende tukapate matibabu, twende tukapate taarifa sahihi. Lakini pia wako partners wetu kama mlivyosikia hapa, nendeni mkapate taarifa sahihi kuhusu afya ya mlango wa uzazi. Mbeya wewe.
Kwa majina mimi naitwa Neema Abinuru Hakikimali, ni mwanamke mjasiriamali. Kwenye maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani ambayo inafanyika tarehe 8 kila mwaka, nimejifunza vitu mbalimbali kama vile kuhakikisha tunahamasisha wanawake kujishiriki kwenye shughuli mbalimbali za kijasiriamali ambazo kwa kufanya hivyo inaweza ikainua uchumi wa taifa letu. Lakini pia nimejifunza vitu mbalimbali kama vile wanawake na sisi tunaweza kuwa kwenye nafasi mbalimbali za uongozi, tunaweza kuwa viongozi wadogo kabisa kuanzia serikali za mitaa mpaka juu. Kwa hiyo kwenye maadhimisho haya ya siku ya mwanamke duniani nimejifunza hayo, lakini pia tumepata elimu nzuri kabisa kwa wauguzi wetu kuhusiana na saratani ya shingo ya kizazi. Elimu ni nzuri sana, tumejifunza sana, tumejua dalili zake. Kwa kufanya hivyo, kwa kweli wanawake tunahamasishana, tuendelee kuthubutu, tuendelee kupambana. Asanteni.